Kwa sababu ya nini? Unasoma mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala afati, na maafa mengineyo kama vile uenda wazimu, ukoma, vilema, kuona, maana kuna wengine hawaoni vizuri. Walbaliyati, na mabalaa, wanakabati. Annakabati ni nuksi, maana kuna wengine wana nuksi. Zile nuksi zote zinaondoka kwa kusoma nini? Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhasad, na hasadi. Kuna watu wengine wana hasadi bwana. Wa aini su, na macho ya uovu. Mtu kwa mwingine akikuangalia namna hii lazima ujikwae. Kuna watu wengine sema fulani anaangalia mpaka anajikwaa. Wasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walususi, na wizi. Anayesoma maulidi ya Mtume nyumbani kwake hakuna wizi utakaotokea. An ahli dhalika albayt, kutokana na watu wa nyumba ile. Fa idha mata, na mtu yule akifa, hawana Allahu alayhi jawabu munkar wa nakir, Mungu atamfanyia wepesi masala ya kujibu katika kaburi lake ya munkar wa nakir. Kitabu hiki Aqidatu Sunna, kama hauna njoo nyumbani kwangu nitakuonyesha, lakini akivuki mlango. Kwa hiyo nimesema haya kwa sababu kuna watu wengine huwa hawaamini kitu mpaka useme na vitabu na nini na nini ndo kidogo anaamini, au aambiwe na mtu wake anayemtaka yeye. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sasa sallallahu alaihi wasallama sikumzungumza, nimeishia miaka 10 na mingapi hiyo? 15 tu, ambayo miaka 15 hiyo sasa ndiyo bibi ambaye ni shangazi yake anakwenda kule kumwombea kazi. Kwa hiyo nikomelee hapa nisiongee sana, hata ule ujumbe sikufikishieni. Nini sasa dhumuni langu la kuzungumza haya? Kwa sababu gani? Kwa vile kuna wazungumzaji wengi, basi nikomelee hapa. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.